Kinyang'anyiro ni kati ya Rais Donald Trump wa Republican dhidi ya aliyekuwa makamu wa Rais Joe Biden wa Democrat. Tunaungana naye sasa mwanahabari wa runinga ya VOA Abdi Shakur Abud akiwa jijini Washington, Marekani. Hujambo ndugu yangu, na hii leo ni yepi yanaendelea? Tufahamishe yanayojiri kwa sasa na kinachotarajiwa hasa kipindi hiki cha uchaguzi.
Asante sana. Mimi mzima hapa Washington. Kwa hakika katika upande wa uchaguzi hii leo, wagombea kiti cha Rais Biden na Rais Donald Trump wako katika hatua zao za mwisho kabisa, kilele cha kampeni zao, ambapo wanazunguka katika majimbo yanayofahamika kama majimbo yenye ushindani. Hasa yako sita hivi sasa amewekwa, ambapo hakuna mtu anajua nani ataweza kushinda kwa sababu wako karibu na karibu. Kwa upande mwingine, wale wote waliokuwa wakipiga kura leo, vituo vya kupiga kura awali vitafungwa ili kesho watu wajitayarishe kupiga kura. Kwa hivyo watu wanahamasishwa, watu wanapiga hodi mlango baada nyingine kuhakikisha kwamba watu watajitokeza kwa wingi. Kwa hivi sasa karibu 67% kulingana na ripoti za vyombo vya habari wameshapiga kura kulingana na kura ya mwaka 2016. Kwa hivyo hivi sasa ni kampeni za kufa na kupona kuhakikisha kwamba unapata watu wanaojitokeza kuja kupiga kura hapo kesho.
Tuna kile ambacho tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana ni mijadala ambayo iliandaliwa baina ya wagombea hawa wawili, na mojawapo ya masuala ambayo yaliibuka pakubwa ni kuhusiana na janga la korona ambalo limeathiri taifa la Marekani pakubwa sana. Je, janga hili limeweza kuathiri kampeni zao kwa vyovyote vile, na wenyeji wanasemaje hasa kuambatana na yale zile ahadi ambazo zilitolewa na wawili hawa kuhusu jinsi ya kukabili janga hili?
Biden amechukua swala la janga la korona kuwa ndo swala kubwa kabisa anayoendelea katika kampeni zake, akimlaumu Rais Trump kwa kushindwa kuongoza nchi kukabiliana na janga hili. Anatumia swala hilo kwamba watu wameshindwa kupata matibabu, kupata huduma kutokana na udhaifu wa uongozi uliotolewa, huku Trump akijaribu kuwaeleza watu wasijali. Anaendelea na lile swali lake katika siku hizi za mwisho, angalau amebadilisha msimamo kidogo. Kulingana na ripoti ni kwamba anasema watu wanaweza kuvaa barakoa, manake yeye toka mwanzo swala la barakoa lilichukua sura ya kisiasa, ikiwa watu wake, watu wa chama cha Republican walikuwa hawavai barakoa na watu wa Democrat wamelazimishwa au wamehamasishwa kuvaa barakoa. Kwa hivyo mashindano katika swala la corona linachukua nafasi ya juu kabisa, na Biden kwa upande mmoja anafanya kama uchaguzi huu kuwa ni kura ya maoni dhidi ya uwezo na utawala wa Trump katika kukabiliana na janga la corona.
Kwa hivyo unadhani kwamba wapigaji kura nchini humo watazingatia pakubwa swala hili katika maamuzi watakayoyatoa na kiongozi ambaye watamchagua katika kuwatawala kipindi kijacho?
Kulingana na vyombo vya habari na wachambuzi, bila shaka watu wengi wanazingatia swala hilo, hasa ukiangalia wazee ambao wameathirika zaidi, wao ndo wameugua wengi na wengi wamekufa. Manake hapa Marekani kuna watu zaidi ya 230,000 wameshakufa kutokana na janga la corona, wengi ni wazee. Kwa hivyo kulingana na utafiti wa maoni unaonyesha kwamba wazee wengi ambao katika uchaguzi wa 2016 walikuwa na muunga mkono Trump, hivi sasa wamegeuka, wanasema watamuunga mkono Biden. Katika takwimu za mwisho tulizoziona hivi sasa, 62% za wazee wanasema watamuunga mkono Biden. Kwa hivyo kuna mabadiliko makubwa zaidi. Upande wa wanawake vile vile, wale wengi waliokuwa wamekaa nyuma, wamenyamaza, hawakushiriki katika uchaguzi wa 2016 pale Trump alipopambana na Hillary Clinton, wamejitokeza kwa wingi, na wao pia wanachukulia kwamba wanawake wameathirika sana na swala la janga la corona. Kwa hivyo swala hilo linachukuliwa kwa umuhimu, na swala hilo linaambatanishwa na hali ya maisha na uchumi, kwani karibu watu milioni 5 hivi sasa hawana ajira hapa Marekani, idadi kubwa kabisa, na hilo ni swala ambalo linazingatiwa vile vile.
Na bado tukiwa katika swala hili, ni mikakati gani ambayo imewekwa kudhibiti ueneaji wa virusi vya korona hasa kipindi hiki cha upigaji kura, hasa tunapozingatia kwamba kulingana na ramani ya WHO Marekani imeathirika pakubwa, ugonjwa huu umekuwa ukienea pakubwa sana na kuathiri idadi kubwa ya watu. Je, kipindi hiki cha uchaguzi ni mikakati gani ambayo imewekwa kuzuia ueneaji zaidi wa virusi vya korona?
Itakumbukwa kwamba uchaguzi umekuwa ukifanyika kwa karibu mwezi mmoja, kwa hivyo wameshapata uzoefu wa namna ya kufanya. Kulingana na taasisi na vituo vinavyofuatia uchaguzi, ni kwamba watu wamearifiwa kuheshimu na kufuata masharti yaliyowekwa na wanasayansi kuhusu namna ya kujikinga kutokana na korona, kutokaribiana, bila shaka kuhakikisha kwamba watu wanakuja na barakoa, na vile vile katika ndani ya vituo inaripotiwa kwamba vituo vinasafishwa kila mara mtu akishapiga kura au baada ya muda fulani wanasimamisha, alafu watu wanasafisha kila kitu, alafu uchaguzi unaendelea. Kwa hivyo hatua mbalimbali zimechukuliwa kuhakikisha kwamba hakuna uambukizaji kati ya wale wanaopiga kura na wale wanaofanya kazi katika vituo vya kupiga kura.
Naam, na tukizingatia bado janga hili la korona limeathiri kwa vyovyote vile mchakato mzima wa upigaji kura, hasa pia idadi ya watu ambao wanajitokeza kushiriki.
Bila shaka inaonyesha kwamba janga hili limesababisha watu wengi sana kujitokeza, kwani haijapata kutokea hapa Marekani kuona idadi kubwa ya watu wapiga kura mapema kabisa. Hapa Marekani, kulingana na takwimu za upigaji kura, watu milioni 230 wana haki ya kuweza kupiga kura, na hivi sasa tayari zaidi ya milioni 95 wameshapiga kura zao, jambo ambalo linastajabisha wengi, kwa sababu ukilinganisha na uchaguzi wa mwaka jana, kwa ujumla ukiangalia asilimia 67 yalioshakwisha piga kura ni zaidi ya kiwango ambacho cha kawaida cha upigaji kura hapa Marekani.
Na wanapopiga kura, umepata fursa ya kuzungumza na wapigaji kura kuwauliza ni nini haswa wanachokipigia kura, ni nini ambacho wanakitarajia kutoka kwa kiongozi watakayemchagua, kwa sababu awali umetutajia kwamba wengi kwa milioni wamepoteza ajira kipindi hiki cha korona. Je, wanapigia nini kura? Wangependa kuona nini kikifanywa na yule kiongozi atakayewatawala katika kipindi kijacho?
Waandishi wa habari wa Sauti America na sisi pamoja vile vile kuzunguka katika vituo mbalimbali tukizungumza na watu wa pande zote mbili, maoni yamegawika. Utakuta wale wa Democrats bila shaka wamehamasika, wanataka Rais Trump aondolewe. Ukiangalia upande wa Republican wanashikilia kwamba lazima Rais Trump abaki madarakani. Maswala yanayogusa hasa wale watu wa upande wa Democrats ni namna Rais Trump hakushughulikia swala la corona toka mwanzo alipoingia hapa Januari. Wa Republican wanahisi Trump amefanya vile alivyoweza kufanya, wakisema ni ugonjwa umetoka nje. Upande wa uchumi vile vile inategemea mahala gani unakwenda, utakuta wengi wanazungumzia swala hilo, lakini wa Republican wanachukulia kwamba Trump anaweza kuongoza vyema katika upande wa uchumi, lakini kwa ujumla, kulingana na utafiti wa maoni yanayotolewa, ni kwamba mambo mengine yote mengi wanaonekana bwana Biden anaweza kuwa bora zaidi, kwa sababu wanapima masuala mbalimbali. Kwa hivyo swala la corona linachukua nafasi ya kwanza, ikija swala la uchumi, vile vile swala la ukosefu wa ajira, halafu hapo tena ndo unakuja kuta swala la afya, huduma za afya. Wanachukulia kwamba Biden amesema ataimarisha mpango ule wa kutoa huduma za afya uliokuwa ukijulikana Obamacare, wakati Trump anatarajiwa kuwasilisha mashtaka ambayo yameshawasilishwa yatajadiliwa na mahakama kuu ya Marekani juu ya ikiwa ifutiliwe mbali au la. Kwa hivyo unakuta kuna tofauti kubwa sana kati ya Biden na Trump, na hiyo inategemea upande gani wapigaji kura wanazungumzia. Wale sugu wa Trump wamebaki pale pale, lakini inaonekana watu wengi waliokuwa katikati wameshaamua upande gani watakwenda, lakini matokeo hatutojua mpaka hapo kesho.
Na bila shaka kila mmoja anasubiri kwa hamu kuona matokeo, sio wana Marekani pekee bali dunia nzima. Waangalizi najua wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana kinachoendelea Marekani. Wanapozungumza, mnahisi kwamba wanaona kutakuwa na athari zozote, matokeo haya yatakuwa na athari zozote hasa kuhusiana na yule atakayechaguliwa na uhusiano na mataifa mengine? Kumekuwa na misukosuko kadhaa kipindi hiki cha utawala na hasa wakati huu wa uchaguzi, hasa kutokana na janga la korona. Waangalizi wanasemaje? Kutakuwa na athari zozote kuhusu uhusiano wa Marekani na mataifa mengine kwa mfano?
Wachambuzi bila shaka wanasema kuna tofauti kubwa kati ya Trump na Biden. Biden wanachukulia kwamba Biden mwenyewe ameshasema akichukua madaraka atarudisha Marekani katika mashirika ambayo Trump ameondoa. Ukichukulia WHO, ukichukulia mkataba kati ya Iran na mataifa matano makubwa duniani, ukichukulia swala la mabadiliko ya hali ya hewa, makubaliano ya Paris.
Biden amesema atarudisha nchi hizo, atarudisha Marekani katika mashirika hayo. Trump bila shaka anafahamika matukio aliyofanya, hatua alizochukua katika swala la nchi za nje. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa. Trump anachukulia kwamba Marekani kwanza, maslahi ya Marekani kwanza kabla ya kitu chochote, wakati Biden kulingana na kampeni zake ni kwamba anazungumzia ushirikiano wa kimataifa ni muhimu bila kuacha washirika wa karibu, jambo ambalo anamkosoa vikali sana kwamba Trump ametenganisha Marekani na washirika wake wa jadi. Ukichukulia nchi za Ulaya au ukichukulia ushirika wa NATO, Marekani ameondoka katika ushirika huo kwa sehemu fulani katika ushawishi wake kutokana na sera za Trump. Trump lakini vile vile anasema kutokana na sera zake hivi sasa nchi za Ulaya zinachangia zaidi ushirika wa NATO. Kwa hivyo siasa na sera za kigeni kati ya nchi hizi mbili ni tofauti kabisa, na hivyo inategemea atakayeshinda itakuwa na mabadiliko makubwa kabisa katika sera za Marekani.
Naam, shukran sana Abdi Shakur kwa taarifa ambayo umetupa sasa kwa kina hata zaidi kuhusu uchaguzi wa Marekani na athari zake kwa mataifa mengine, athari zake kwa Wanamarekani. Tunasema asante sana kwa muda wako. Ni mwanahabari wa runinga ya VOA Abdi Shakur akizungumza nasi kutoka Washington DC nchini Marekani, na tutakuwa tukifuatilia taarifa hii kwa mapana hata zaidi na kukuarifu na kinachoendelea upande huo. Sasa hivi tupumzike, tutakaporudi kutoka mapumziko haya tutakuwa na mwanahabari wetu Emmanuel To atuambie abiria, waendesha matatu na magari ya umma hapa nchini wanasemaje kuambatana na masharti yaliyowekwa kutokana na janga la corona. Vile vile tuko naye.